Cha mpira wa miguu mkoa wa Singida. Nchi inapita kwenye kipindi kigumu kwa maana tumempoteza kiongozi mkuu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni kifo cha ghafla ambaye sisi kama wanamichezo kimetuhuzunisha. Rais alikuwa mdau namba moja wa michezo hapa nchini, kama ilivyo katika serikali zote, serikali ndio mdau wa kwanza wa michezo. Kwa hiyo kumpoteza rais ni kumpoteza mdau wa kwanza wa michezo wa nchi. Lakini sisi kama wanamichezo tunamkumbuka rais katika nyanja zipi? Rais John Joseph Pombe Magufuli katika nyakati zake za uongozi wake alikuwa na maono kwenye michezo kwa ujumla na hasa football. Alijitahidi kuhakikisha kuwa tunatoka hapa tulipo na tunasonga mbele zaidi. Katika mipango yake hiyo alituagiza sisi TFF kuhakikisha kuwa kwenye kuhudumia timu ya taifa angehudumia kwa 100%. Kwa hiyo alitambua umuhimu wa uwepo wa timu za taifa hasa za football na akasema kuwa anaweza kuhudumia kwa 100%. Huo ulikuwa ni mzigo mkubwa kwa TFF ambaye kama mdau mkubwa wa rais kama mdau mkubwa wa michezo aliuchukua na aliendelea kufanyia kazi katika kipindi ambacho aliahidi. Lakini kutoka hapo rais aliahidi kujenga kiwanja cha michezo Dodoma, ambaye kiwanja hicho kilikuwa kinapitishwa kwenye bajeti ijayo na natarajia mchakato huo utaendelea na kiwanja kitajengwa. Lakini nje ya hivyo, wote kwa pamoja tulikuwa tunamuona rais katika mechi zetu uwanja wa Benjamin. Kila alipopata nafasi alishirikiana nasi kuhakikisha kuwa anakuwepo kwenye viwanja, na ile ilitengeneza hamasa kubwa kwenye vilabu vyetu na timu za taifa na wadau kwa ujumla wake. Lakini tunapata nini? Tunapokuwa na rais ambaye ana maono mazuri kwenye michezo, kwa maana kuwa atatengeneza sera nzuri kama alivyokuwa Mheshimiwa Magufuli, hali hiyo inapelekea utulivu kwenye vyama vyetu vya michezo na vyama vya michezo vinaendelea kufanya kazi kwa uhakika zaidi. Kwa katika kipindi chote ambacho Mheshimiwa Rais alikuwepo, vyama vyetu uliviona, hasa TFF kulikuwa kumetulia, na vyama vyetu vya mikoa kama SIREFA, hali ya utulivu ilikuwa ni kubwa, na hali hiyo ilitupa sisi uhakika sasa wa kufanya kazi na kuendeleza vipaji pamoja na kuibua vipaji katika mikoa yetu. Kwa hiyo sisi tutamkumbuka kama rais aliyekuwa na maono makubwa kwenye michezo kwa ujumla, lakini rais ambaye aliunga mkono jitihada zetu ambazo sisi kama vyama tulikuwa tukizifanya.